Ibada ya haji ni ibada kubwa, na kama tulivyoeleza ina umuhimu mkubwa. Walakin pana mtu pengine katika kusikia maneno kama haya asema, mimi bana Mwenyezi Mungu kama amenionea, niko katika hali miaka ngia miaka toka, sijapata uwezo wa kwenda katika ibada ya haji. Uwezo aidha mubashir mimi mwenyewe kuweza, ama sijapata uwezo hata mtu kulikumbuka ngalo bwana mimi nina uwezo ndugu yangu nitakupatia uende katika. Mbona mimi sijapata neema kama hii? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alijua katika ummati wake pana watu ambao wataishi wakisikia fadhila za mambo fulani, pengine watasikia hali ya kusikitika kwamba na wao hawapati kufanya. Mtume alayhi salatu wasalam pana mambo aliyazungumza ambayo mtu akiyafanya hupata fadhila na thawabu same zile zile anazozipata mtu ambaye ameenda kutekeleza. Ambaye ameenda kutekeleza ibada ya haji na umra hana malipo isipokuwa ni pepo. Ambaye amekwenda kutekeleza ibada ya haji na umra hurudi kwao kama siku aliozawa na mamake, tohara, hana dhambi yoyote. Je, mimi maskini fukara ambaye inaingiliwa na miaka yote hiyo sipate fadhila hizo? Mtume pana mambo ambayo ameeleza. Swali alfajiri kwa jamaa msikitini, usitoke pale uliposwali, keti ulete adhkar mpaka jua lifanyeje? Lichomoze. Jua likichomoza likipanda kidogo kiasi cha dakika 10 robo saa, inuka swali raka ngapi? Raka mbili, sunnatul ishraq. Mtume akwambia wewe umepata ibada thawabu, sio umepata ibada, umepata thawabu za ibada ya haji na umra tamma tamma tamma. Umepata ibada ya haji na umra zilotimia zilotimia zilotimia, bimaana watoka pale wewe na kwako nyumbani kayaumi waladatka ummuka, kama siku uliozawa na mamako. Ikiwa tulilia ni thawabu. Tukija katika suala basi, ikiwa kuna urahisi huno, ya nini mimi kutoa 500,000 600,000 kwenda kutekeleza ibada ya haji kuacha kwangu? La, kuna kuondosha uwajibu na ulazima na kutekeleza nguzo, kuna na kupata malipo na thawabu ya lile jambo. Haya mambo mawili tofauti. Iwapo unao uwezo, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, usisingizie kwamba mimi sina haja ya kwenda, nitatekeleza haya nitapata malipo yale yanayopatikana kule. La, itakuwa wewe umetekeleza haya, malipo umeyapata, lakini shingo ni kwako. Kuna jukumu ambalo liko Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliweka. Ukitokwenda kutekeleza jukumu kama hilo, ukitoondosha jukumu kama hilo katika shingo yako, Mtume Muhammad akwambia ondoka duniani ukitaka katika mila ya Kiyahudi ama katika mila ya Kinasara, lakini katika Uislamu usijihesabu.